Ya. Nasema kama hiki kilichoandikwa hapa nyuma kuhusiana na Rais Paul Kagame wa Rwanda, kama ni cha kweli, umeshauriwa na mashetani. Kama ni watu walikuja wakakushauri kwamba uchukue maamuzi hayo na kujulisha kwamba hao hawakuwa watu, yalikuwa ni mashetani. Na kama ni ufahamu wako ulikutuma ufanye hayo, haukuwa ufahamu wa kawaida, ulikuwa ni wa kishetani. Na kama sio kweli, taarifa hii inayosomeka hivi hapa nyuma, basi liwe onyo kwa mtu mwingine yoyote asije akafanya kazi ovu kwa sura kama hiyo ya kishetani. Narudia tena, kama hiki kilichoandikwa hapa nyuma, ndicho kweli umefanya Rais Paul Kagame wa Rwanda, basi waliokushauri kama uliwaona ni watu, hawakuwa watu, ni mashetani. Kama ni ufahamu wako ulihisi ulikutuma hivyo, haukuwa ufahamu wa kawaida, alikuwa ni shetani alikupanda. Na kama haukufanya, ni taarifa tu zilizoenea, kwa sababu pengine mitandao inaweza ikaeneza taarifa nyingine za aina yoyote, basi liwe onyo kwa mtawala yoyote, waziri yoyote, mwenye uwezo wowote, mwenye ushawishi wowote, iwe ni angalizo, usije ukajaribu kuchukua hatua ya kishetani namna hii. Nasema kama balozi wa Mungu duniani, wakala wa Mungu duniani, sauti ya haki na ya Mungu duniani. Maelezo yanasema nimeamua kufunga makanisa na misikiti kwa sasa. Kila atakayetaka kufungua lazima aonyeshe cheti cha elimu ya dini. Kuna lugha amesema mamlaka zinatoka kwa Mungu. Kuna haja wenye mamlaka muwe na adabu kwa Mungu. Unaposema mtu aje na cheti cha dini, cha mafundisho ya dini ya theolojia, ukiwa unanukuu hiyo mamlaka unaitoa wapi? Unanukuu kwenye kitabu gani cha Biblia ambacho Elia alipoanza ule utumishi aliokuwa nao alionyesha cheti ama alipewa cheti? Alipewa na nani? Musa alionyesha cheti, alipewa na nani? Yesu alionyesha cheti, alipewa na nani? Paulo alionyesha cheti, alipewa na nani? Akina Petro alionyesha cheti, walipewa na nani? Na ni wakati gani ambao mtu ambaye alifanya kazi ya kuhubiri uovu ama kukataza watu uovu alipata kwanza cheti cha kwamba amesomea mbinu na njia za kukataza watu uovu? Hiyo nataka ikae vizuri kidogo, ikae vizuri kidogo. Narudia tena kusema Paul Kagame, rais wa Rwanda, ikiwa haya umefanya kweli, ni kama amefanya kweli, umefunga hususan makanisa, sijui taratibu za Waislamu kwamba zenyewe kitabu chao kinasemaje, lakini kama kuna makanisa umeyafunga kwa sababu wahubiri na viongozi hao hawana cheti cha dini, kazi uliofanya ni ya kishetani, waliokushauri ni mashetani. Kama ni ufahamu ulikutuma ni wa kishetani. Katika Biblia hii kupasi kuwa kiongozi, kuwa mhubiri ni kuacha uovu, ni kile kitendo cha kutoshuhudiwa dhambi ama ubaya Katika jamii inayokuzunguka na kuadilisha watu, kuadibisha watu, kufundisha watu waache uovu kwa namna ulivyoacha wewe, na kuwaonyesha faida za haki na wema kwa namna unavyoishi wewe. Hiki kitabu hiki kakisome popote, kanionyeshe popote ambapo mtu wa Mungu alitakiwa atoe cheti. Hivi vyeti ni vya wahuni, ni vya wahuni wenye makusudi ya kihuni kuharibu maana halisi ya utu, ya haki na wokovu. Na ndio maana ni vihuni. Sehemu kubwa utakuta wamesomea, wana migogoro ya majengo, wana migogoro ya madaraka, wana migogoro ya vyeo, na hata ule utu wa kwamba utaenda kuona tabia sasa zilizonyoka, wanakumbuka kona tu na kile cheti. Lakini kwa sehemu kubwa hawa walio na vyeti, hawa wanaotoa vyeti, ile ni biashara tena ya kihuni, sio biashara ya neno la Mungu, sio biashara ya kimungu, sio biashara ya haki, sio biashara ya haki. Kuwa na vyeo, kuwa na vyuo, watu wakalipe, uje uwape likaratasi. Biblia hii unapas kuwa mhubiri kwa kushuhudiwa mema, kwa kushinda ulimwengu, kuzishinda tamaa, kushinda wizi, kushinda uhuni, kushinda umalaya, kushinda tamaa mbaya. Unapoyaweza hayo, ndipo nikusomee katika Timotheo hapa. Katika Timotheo hapa, Paul Kagame na mtu mwingine ambaye utajaribu kuiga. Kuna watu nisikia tutafanya walivyofanya Rwanda. Iga mema. Kama walifanya kweli, iga mema. Usige ujinga, usige hata ujinga. Piga bao, utumie akili yako mwenyewe. Usige hata ujinga. Mimi nasema hii dunia mtashuhudia Shadrach, Meshaki na Abednego mwingine, mtashuhudia. Mimi Mbarikiwa, mimi hapa, mimi huyu hapa, huyu hapa. Mimi sisomi theolojia, ni ushetani. Mimi Mbarikiwa, huyu Mbarikiwa, huyu mimi sisomi. Sisomi theolojia. Yaani mimi siwezi kutenda uovu kwa kuogopa kuadhibiwa. Siwezi kutenda, kushiriki uovu kwa kuogopa kufungwa. Eti kanisa kufungiwa. Kanisa halifungwi. Kanisa huwa halifungwi. Utafunga jengo, ufungi kanisa. Naonya hiki kitu. Najua Tanzania busara mnayo, na hata mmejaribu kushawishiwa sana, kusukumwa sana na hawa wafanyabiashara wa vyuo hawa. Mmejaribu sana. Chukueni hatua hizi, chukueni hatua. Najua busara imewaongoza sana. Na izidi kuwaongoza. Msiguse, msiguse. Hamwezi, hakuna mtu mwenye uwezo, hakuna mtu mwenye uwezo wa kufunga kanisa. Haisha, kama kuacha uovu ni kosa kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na bunge na yeye mwenyewe na wakuu wa dini. Kama kuacha uovu na kuhubiri, kuhamasisha watu wasitende uovu, kama ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mwanadamu yoyote inayotoka bara lolote kwa wazungu wowote, kama hilo ni kosa, kama hilo ni kosa, funga kifungo cha maisha. Nikitoka nitaendelea kuhubiri, nitaendelea kutangaza, kwa sababu ili nipate kibali kwa Baba, ni jaribu kusaidia watu wengine wawe wema. Biblia katika Timotheo sura ya 2 mstari wa 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Sio asome, sio asome, sio asome, aache uovu. Watu tuwapime, tuwapime kwa uovu, tuwapime kwa tabia na njia zao. Yesu anasema, ni nani anishuhudiaye kwamba nina dhambi? Sio ni nani anishuhudiaye kwamba nimesoma au sijasoma. Hii Biblia hawajaandika wazungu wanaoleta fujo hizi wanazozileta hizi. Hawajaandika wazungu, kwa sababu wazungu ndio walioleta Biblia kwa kusudi la kwamba tutaitafsiri vibaya kuharibu Afrika. Wanakuta tuko wa Afrika tunachukua Biblia kama ilivyokuwa imetolewa kwenye moyo wa Mungu, isaidie ihekimishe watu.
Wanajaribu kwanza kutumia wenye mamlaka na kuingiza sheria za ajabu ajabu ili kujaribu kuzima na kuzuia mpango wa milele wa Mungu. Ninakwambia mwanadamu wa aina yoyote uliye mahali popote, usijisumbue na usidhani unaweza. Ai, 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 ai. Hawezi, hawezi mtu wa Mungu. Hawezi. Utafunga watu wa Mungu gerezani, utawafunga, hautafunga ili kusudi. Na kama ni mimi utanifunga. Siku unayoniachia utanikuta kanisani na hubiri habari za wema, habari za mema. Utanikuta kanisani, utanikuta mitaani natangazia watu wema. Unapelekea uwe mzima, unapelekea uwe na heshima, unapelekea usiumize watu wengine, unapelekea uishi kwa faida bila kuumiza watu wengine, unapelekea baraka za Mungu kuwa juu yako, unapelekea uzima wa Mungu kuwa juu yako. Utanikuta naongea hayo, utanikuta naongea hayo. Piga, ua, garagaza, ukiniacha hai. Piga, vunja, garagaza, ukiniacha hai. Nitaongea. Nitaongea kwa sababu hiyo Biblia inasema wana heri, wamebarikiwa, ina heri miguu yao wale wote watangazao habari ya mema, wanawake kwa wanaume watangazao habari, ina heri, imebarikiwa. Sio waliosomea, sio waliosomea. Paul Kagame, Paul Kagame, rais wa Rwanda, kama kufunga makanisa ya watu ambao hawana cheti cha theolojia ulishauriwa na watu hawa, hawakuwa watu, yalikuwa mashetani. Kama ni ufahamu wako ulikutuma, kama ni ufahamu wako ulikutuma, basi ulikuwa ni ufahamu wa kishetani. Lakini kama sio kweli, haya, hii iwe onyo. Sauti ya mtu wa Mungu inaongea duniani, sauti ya wakala wa Mungu, balozi wa siri za Mungu na ufalme wa Mungu anaongea, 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 natoa tahadhari mapema. Inawezekana kuna moja mahali popote unaweza ukasema kwa namna hii, huyu jamaa azimwe. Mimi siwezi kuzimwa kwa namna ambayo sijakosea, sijui na sijapanga kuja kukosea, sijapanga kuja kukosea na siwezi kuzimwa, sijapanga kuja kukosea. Alitajaye jina la Bwana aache uovu. Kuna watu waisema Yesu, unafanyaje haya? Unafanyaje haya na haujasoma? Unafanyaje haya na haujasoma? Yesu hakusoma. Watu wanasema chuo cha nabii Isaya, chuo cha ndo pale kilifunguliwa chuo cha nabii Isaya aliposoma Yesu siku ya kwanza alipoenda Galilaya, kilifunguliwa ni mlango wa chuo, wakaja wakufunzi madokta wakafundisha, wakatoa cheti pale. Chuo cha nabii Isaya ni kitabu cha nabii Isaya. Acha upepo na ushetani, shetani la kuzimu wewe. Mi askofu mlio na chuo ndio mnaochochea serikali ziwaze vibaya na mnaanza kusema zitiini mamlaka zilizo juu. Nazichochea serikali zisitii Mungu, nazichochea serikali zisitii sheria na njia ya Mungu kwa sababu ya njaa ya kutaka kupata fedha kwa kufundisha ujinga tu. Nani ambaye ndo kasoma chuoni, twende tukaone watu wake wana tabia njema humu mitaani humu? Nani kasoma kitu hivi vinavyovaa vimini na umaraya umaraya humu vinacheza mistep ya kihuni kihuni, vimaraya maraya tu vimo humu kwenye ofisi mbalimbali za umma. Huwezi ukagundua kipi kimeokoka kipi hakijaokoka. Vihuni tu hivi. Havifunzi na nyie mnaosema mmesomea nyie. Kwa sababu kule hamsomei utu, hamsomei haki, hamsomei wema. Mnasomea njia za kukusanya watu kwa namna ambayo nyie mtapata fedha kirahisi. Mtapata fedha kirahisi na mtapata makundi makubwa kirahisi, ili wanasiasa wanapoangalia waje pale, kwa sababu watataka kura zenu pale. Msemaji mmoja anasema kanisani nataka quantity, nataka na quality. Lakini kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali panapotakiwa quality tu. Ni mahali panapotakiwa quality tu. Nikusomee kabla sijasoma hii elimu ya Yesu, alisoma akusoma. Nikusomee kanisani. Kanisani quantity na quality ni huko barabarani huko nakohubiri watu. Huko ndo iweko quality na quantity.
Lakini kanisani panatakiwa kuwepo na quality tu. Watu ambao kuabudu kwao, watu huko nje wanamsifu Mungu kwa jinsi wanavyotenda mema, kwa jinsi wanavyojifunza kuchapa kazi, kwa jinsi wanavyofanikisha mambo bila kutegemea misaada, wasivyokopakopa, wasivyoumwaumwa kwa sababu ya wema na tabia njema na haki wanayoishi nayo. Bwana kusomea hapa. Kanisani panahitaji quality na quantity. Yeah? Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Sema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Msikubali hata kula naye. Maana yahusu nini kwa hukumu wale walio nje, nanyi hamwahukumu wao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu ninyi. Muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Come on. Sikia hii kitu hii. Irudie tena kwa wakati wako. Irudie. Irudie Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 9 mpaka mwisho pale mstari wa 13. Unahitaji kanisani quality na quantity. Kanisani panahitaji quality peke yake, panahitaji watu wasafi waliopondeka moyo, na kama sio msafi aje kwa kusudi la kuwa msafi, na anapokuwa kwenye mchakato wa kuwa msafi asiwe na wajibu wowote unaoonyesha yeye ni wa hilo kanisa. Awe yuko pembeni anajifunza mpaka anavyo pass, anavyo qualify. Kuqualify kanisani sio cheti, sio kusomea uinjilisti ama uchungaji. Kuqualify ni kile kitendo cha kuishi katika namna ambayo watu hawaoni ubaya juu yako. Hawaoni ubaya, hawaoni ubaya. Nasema Paul Kagame, kama taarifa hii inayosomeka hapa nyuma ni ya kweli, kama taarifa hii inayosomeka hapa nyuma ni ya kweli, kweli umefunga makanisa, kweli umefunga makanisa, basi umeshauriwa na mashetani. Au waliokushauri kama ni mawaziri, kama ni wakuu wa dini, wamekushauri asiye na cheti mfungie. Ya, hawakuwa wanadamu hao, hata kama unawaona, hata kama umewateua wewe, hawa hawakuwa wanadamu. Hayo ni mashetani, alikuwa na mapembe kabisa. Hawakuwa wanadamu hao. Najua mna mahusiano mazuri ya kidiplomasia na Tanzania. Navyokuongelea hivi, manake unaweza ukachukua hatua yoyote kwa watu wa Tanzania ili wakulindie pengine kama heshima, kama hutayataka haya ninayoongea, kama hutayataka. Lakini wafalme zamani walikemewa, wafalme walikemewa na watu wa Mungu. Akina Daudi waliambiwa umefanya upumbavu, kina Sauli waliambiwa umefanya upumbavu. Akina Herode, Yohana alienda aliwaambia ni sio vema kumchukua mke wa ndugu yako. Yesu aliwahi kumwambia Herode mbweha. Nadhani mimi natumia maneno ya star sana, ya star sana, ya star sana. Sijafika kwenye mbweha, ila unachokuwa umefanya, kama umefanya kweli, umefanya ni ushetani. Kama umefanya ulishauriwa, tengua kabisa hiyo, tengua kabisa hiyo, tengua kabisa hiyo, tengua, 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 asema Bwana wa majeshi. Tengua, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Tengua hiyo kitu. Mimi nadhani tungepiga marufuku vyuo kwa sababu havina mchango wote kwa tabia njema. Havina mpango wote kwa watu kuwa wema, havina mpango wote. Havina mpango wote, havisaidii chochote. Nenda pita humo. Ndio walio na migogoro ya majengo na migogoro ya vyeo. Ndio ambao viumini vyao vinavaa vimini sketi, vinavaa visuali vya kikahaba, visuali vimechanachana kwenye magoti, vimbamba vichafu vingi, haviogi. Hawasimamii tabia njema, hawasimamii kufanya kazi, wanasimamii vya miujiza kutoka mbinguni, hawafanyi kazi, wana madeni kila kona. Tungefuta vyuo. Tungefuta vyuo, ni vya kishetani kabisa, vyuo ni vya kishetani, vya kishetani, vya kishetani, vya kifarisayo. Kuna mijinga mingine hapa, mijinga mingine kwenye Biblia hii, mijinga mingine hii katika Yohana 7, mijinga mingine hii. Sema hata ikawa Yohana 7 mstari wa 14, hata ikawa katika sikukuu Yesu alikuwa ya kuingia hekaluni akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu sio yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, sio kuyasomea. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Akipenda kuyatenda, akipenda kuyatenda, akipenda kuyatenda, sio kuyasomea, kuyatenda. Kasome Matendo 4 mstari wa 13. Unasikia walipoona maarifa walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, confidence, na kugundua ni watu wasio na maarifa, wasio na elimu, wakajua walikuwa pamoja na Yesu. Kuwa na Yesu na kumhubiri Yesu, sio kusomea, sio cheti, sio cheti. Cheti unaweza ukasomea mbinu za kukamua watu sadaka ili ujitajirishe wewe, wenyewe waishi kwa shida. Ndio uhalisia wao waliosoma. Nenda, wenyewe wana matumbo makubwa, wenyewe wana vitambe vikubwa, lakini watu wao wanaishi kwa shida. Sehemu kubwa ya hao watu wao wanaishi kwa shida. Hiyo ndo tafsiri ya kwamba hicho ndo wanachosomea vioni. Wanachosomea vioni. Hii ni sauti ya mtu wa Mungu. Nachosema Paul Kagame, hiki kinachosomeka hapa nyuma, kama ni kweli ndicho ulichotekeleza, ulishauriwa na mashetani. Hawakuwa wanadamu, kama ni waziri, ni wakuu wa dini, hawakuwa ni wanadamu, yalikuwa ni mashetani. Yalikuwa ni mashetani, ukuona tu vizuri, yalikuwa ni mashetani kabisa. Tena yalikuwa na mapembe. Kwa macho haya ya kawaida ungeona tu haya ni mashetani, haitakiwi ushika hapo hapo, choma moto, hata kufunga gerezani hayafai hayo. Na kama ni ufahamu wako ulikutuma, basi ulishauriwa, wewe ufahamu ulikutuma wakati huo ulifunikwa na nguvu za shetani. Na kama sio kweli, hayapo hivyo Rwanda, basi hii iwe onyo na tahadhari inayotolewa na sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yeyote atakayeteswa, atakayepigwa, atakayefungwa na hata kuuawa kwa ajili ya jina hili, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu yake. Maranatha.